Mtazamaji wa UhondoTV, hii hapa ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremia. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Story kubwa tunafahamu kwamba ni klabu ya Simba Sports ambao ipo pale nchi ya Egypt au Misri kulingana mazoezi ambayo yanaendelea, na tunafahamu kwamba ni pre-season ambayo Simba ameweka pale nchi ya Misri au Egypt kwa kiasi hicho, lakini pia mazoezi ambao tumekuwa tunazungumza kwamba mazoezi ya gym, lakini pia match fitness kwa kiasi hicho, lakini pia kuweza kutengeneza intention kuelekea kwenye msimu wa 2025 2026, maybe kwenye different tournament. Unaizungumzia NBC Premier League, lakini pia unaizungumzia CAF Champions League ambayo tunasema kwamba ni klabu bingwa barani Afrika. Wachezaji wa Simba Sports Club, kuna wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya msimu 2025 2026, lakini kuna some of players ambao walikuwepo toka msimu 2023, 2024, 2025 na misimu ya nyuma. Lakini hii ni intention au ni mazoezi makubwa kwa kiasi hicho kuelekea kwenye misimu hiyo. Tunafahamu kwamba Simba Sports Club ambao inashika nafasi ya 5 kwenye CAF ranking au ubora wa vilabu barani Afrika, lakini pia kulingana na majina makubwa sana ambayo yameongezeka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, mtu kama Jonathan Sowah ambaye amekuwa neema kwa kiasi kubwa, lakini pia ukijaribu kuangalia watu kama kina Lashen Liuki, watu kama kina Dambi Kamara, wakina Alassane Kante kwenye maybe eneo la katikati mwa kiwanja, lakini pia uwepo wa technical coach ambaye ni kocha mkuu wa Simba Sports Club, international class coach, unamzungumzia mtu kama Fadlu Davids. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho naweza nikasema kwamba Simba inaweza ikawa na maandalizi makubwa maybe kuelekea kwenye msimu ujao, kwa sababu tunafahamu kwamba ni pre-season ambayo inahitaji Simba iweze kutengeneza maybe kama kuna sehemu ambao au kuna mapengo ambayo hajakaa sawa, kwa sababu among the best advantage ya pre-season kwanza ni kutengeneza kikosi, ile chemistry timu ambao tumekuwa tunaizungumza, muunganiko wa timu kwa kiasi kubwa. Maybe unamzungumzia kama Mpanzu ambaye anaweza kucheza kwenye winga, lakini pia Joshua Mutale ambaye anaweza kucheza kwenye winga, Jonathan Sowah ambaye ameongezeka kwenye eneo la final side, I mean kwenye eneo la forward ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kama chemistry ambayo Fadlu Davids inabidi aitengeneze kwenye pre-season, na pre-season ambayo Simba inaifanyia pale katika nchi ya Egypt au Misri kwa kiasi hicho. Kwa hiyo unaona kwamba zipo faida nyingi sana ambao lakini ile hali ya utulivu wa exposure, lakini good climate condition ambayo tumekuwa tunaizungumza na vitu vingi sana ambavyo vinahusika kwenye issue nzima ya pre-season. Kwa hiyo cha kwanza ni kupongeza uongozi wa Simba ambao uliweza kupata maybe nafasi ya kuweza kujua kwamba namna gani ambavyo Simba inapaswa aweze kufanya pre-season katika nchi ya Egypt au nchi ya Misri. Lakini pia wachezaji ambao wameongezeka kina Nabi Kamara ambao tumekuwa tunawazungumza na wenyewe wanapata nafasi ya kuweza kujua kitu gani ambacho wanapaswa kukifanya msimu wa 2025 2026. Lakini pia maandalizi makubwa ambayo inabidi yawepo kwa kiasi kubwa, kwa sababu kina Mpanzu namna ambavyo tumekuwa tunawashuhudia, lakini namna ambavyo watu wamekuwa wanasema kwamba kuna mchezo ambao Simba ilishinda goli 2-0 mchezo wa kwanza, lakini kuna mchezo wa pili ambao ni tetesi kwa sababu sio official katika page ya Simba Sports Club au kutoka katika upande wa Simba Sports Club bado hajapost kwamba ni matokeo gani ambayo yalitoka kwa, lakini kwenye tetesi inasema kwamba Simba mchezo wa kwanza ilipata ushindi wa goli 2-0, lakini mchezo wa pili ilifungwa goli 4-3. Lakini ni maandalizi sasa ya msimu ujao 2025 2026. Kwa hiyo to be honest ni maandalizi makubwa, mazoezi ya gym, namna ambavyo naona wachezaji, lakini namna ambavyo wanaendelea kutengeneza ile maybe match fitness, kutengeneza maybe ile compound on the pitch ambayo tunasema kwamba ni chemistry kwa kiasi kubwa, mchezaji mmoja mmoja kujua malengo yake ni yapi ndani ya club, lakini ile battle kwa kiasi kubwa, physical ambayo tumekuwa tunaizungumza, physical mentality, kuweza kujua namna gani ambavyo mchezaji anaweza akawa bora kwenye maeneo yote matatu ambayo tumekuwa tunaizungumza kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaipongeza Simba Sports Club kwamba ni kitu kizuri ambacho wamekifanya. Kwa hiyo ni maandalizi makubwa ambayo yanaendelea pale nchini Misri. Simba Sports Club tunafahamu kwamba this time around au tunasema kwamba this soon wanaweza wakarejea katika ardhi ya Tanzania au katika nchi ya Tanzania kuweza ile Simba Day ambayo tumekuwa tunaizungumza tarehe 10 mwezi wa 9 au Septemba 10.
Ambao itafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia kuelekea kwenye ngao ya jamii ambao possibility kubwa ni kwamba wanaweza kukutana na Young Africans Sports Club watani wa jadi. Kwa hiyo ni maandalizi makubwa ambayo wanafanya katika nchi ya Misri, lakini hii ni kuelekea kwenye msimu wa 2025 2026. Hii hapa ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.